Wenye baraka.
Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni, njooni kwangu, mpate pumziko. Tusiogope, twende kwake, anatukaribisha.
Wito wenye baraka.
Mfalme wa Amani anakuja.
Wito wenye baraka. Naam, ni siku nyingine tena tunamshukuru Mungu kwa kutupa uzima na uhai tele. Naamini kwamba mtazamaji wetu popote pale ulipo unaendelea kututazama na kutufuatilia kupitia mahubiri haya yanayorushwa hapa Star TV. Karibu tena kwa siku ya leo.
Naam, tunaendelea na matangazo mtazamaji. Hivi punde Mwinjilisti Chikwanda atakuja hapa, lakini kabla ya hapo utaratibu wa leo utakuwa ni kama ifuatavyo.
Naam, siku ya leo tutafunguliwa mkutano wetu na kwaya ya inaitwa vipi vile?
Naam, ni kwaya kutoka Majengo ndio watakaotuletea wimbo kwa siku ya leo, na baada tu ya kwaya hiyo, nani leo atatuombea?
Yes. Naam, leo atakayetuombea ni Mwalimu Eriki. Mwalimu Eriki atatoa ombi siku ya leo, lakini kabla ya Mwalimu Eriki kuja wataimba kwaya ya Gilgal Sekondari kwa ajili ya kumkaribisha muhudumu wa leo kwa ajili ya somo linalosema Sodoma na Gomora.
Okay. Mtazamaji, endelea kufuatilia matangazo haya popote pale ulipo kupitia YouTube channel ya Gilgal Mission TV, lakini vile vile YouTube channel ya Star TV Tanzania. Unaweza ukapita pia kule kwenye Facebook pamoja na Instagram ukaendelea kufurahia mahubiri haya kutoka hapa mkoani Njombe, na kukumbusha kwamba mahubiri haya yanakufikia hapo ulipo kupitia Star TV Tanzania, lakini ni kwa udhamini wa shirika la Gilgal Redemption Ark. Tafadhali mlete mtoto wako hapa ili aweze kulelewa katika misingi ambayo itampendeza Mungu, lakini vile vile aweze kukuzwa kipaji chake na kuhakikisha kwamba taaluma yake pia anajengwa vile ipasavyo. Mimi naitwa Dickson Kanyika.
Nami naitwa Makrina Peter.
Kwenye lugha ya alama tunaye Tresfora Ngandi. Mtazamaji karibu sana, na naomba sasa tuweze kumuinua Mwalimu Eric kwa ajili ya kufungua mkutano kwa maombi. Tutarejea hapo baadaye kwa ajili ya kuhitimisha matangazo. Asante, naendelea kufurahia Star TV Tanzania.
Tuombe. Asante Mungu wa mbinguni kwa siku ya leo tena. Mungu, tunakuomba ukawe pamoja nasi. Mtumishi wako anapoenda kupanda hapa, Mwinjilisti Enoch Chikwanda, kwa ajili ya kutoa neno lako, Roho wako Mtakatifu akamuongoze na yale yote anayoweza kuyasema na kuyazungumza, basi yakaguse mioyo yetu na yakawe mafundisho katika maisha yetu, na kila mtu atakayesikia neno hili sehemu mbalimbali alipo, basi likamuokoe na akaweze kumuona Kristo. Asante Yesu kwa kuwa umesikia. Tunaomba kwa imani kupitia jina la mpendwa mwana Yesu Kristo, amina.
Tusiogope, twende kwake, anatukaribisha.
Tumeitwa shambani mwa Bwana tutumike.
Tumika uheshimiwe naye Bwana.
Tumeitwa shambani mwa Bwana tutumike.
Tumika uheshimiwe naye Bwana.
Tumeitwa shambani mwa Bwana tutumike.
Tumika uheshimiwe naye Bwana.
Tumeitwa shambani mwa Bwana tutumike.
Tumika uheshimiwe naye Bwana. Tukitumika wote tutaitwa sisi waheshimiwa. Tukitumika wote tutaitwa sisi waheshimiwa. Taji za tungojea tukazivae mbinguni. Taji za tungojea tukazivae mbinguni. Tutang'aa kama jua, maana tulitumika hapa duniani. Tutang'aa kama nyota, maana tulitumika hapa duniani.
Kuna watu wanakufa huko bila Yesu.
Twendeni nyumba kwa kila nyumba sasa.
Tuwahubiri habari njema zake Yesu.
Siku ya kuokolewa twende nao.
Kuna watu wanakufa huko bila Yesu.
Twendeni nyumba kwa kila nyumba sasa.
Tuwahubiri habari njema zake Yesu.
Siku ya kuokolewa twende nao. Kelele shangwe huko, vigelegele tutavipiga. Kelele shangwe huko, vigelegele tutavipiga. Taji za tungojea tukazivae mbinguni. Taji za tungojea tukazivae mbinguni. Tutang'aa kama jua, maana tulitumika hapa duniani. Tutang'aa kama nyota, maana tulitumika hapa duniani. Taji za tungojea tukazivae mbinguni. Taji za tungojea tukazivae mbinguni. Tutang'aa kama jua, maana tulitumika hapa duniani. Tutang'aa kama nyota, maana tulitumika hapa duniani. Tusiogope, twende kwake, anatukaribisha. Neema ya Bwana kwetu wenye dhambi haina kipimo, yapita milima. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Neema ya Bwana kwetu wenye dhambi haina kipimo, yapita milima. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni, njooni kwangu, mpate pumziko. Tusiogope, twende kwake, anatukaribisha. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni, njooni kwangu, mpate pumziko. Tusiogope, twende kwake, anatukaribisha. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Bado aita kwa sauti ya upole, abembeleza Itakoma, hujachelewa, itika wito. Bado aita kwa sauti ya upole, abembeleza turudi nyumbani. Upo wakati sauti itakoma, hujachelewa, itika wito. Upo wakati sauti itakoma, hujachelewa, itika wito. Njooni, njooni kwangu, mpate pumziko. Tusiogope, twende kwake, anatukaribisha. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni, njooni kwangu, mpate pumziko. Tusiogope, twende kwake, anatukaribisha. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Njooni kwangu nyote msumbukao, huo ni wito wenye baraka. Tusiogope, twende kwake, anatukaribisha.
Wito wenye baraka. Mfalme wa amani anakuja. Haleluya, haleluya. Wapendwa watazamaji wangu, ninawakaribisheni tena katika vipindi hivi vilivyojaa mibaraka. Haleluya. Mungu wetu ni mwema. Ninawaalika mahali kote mnakotusikiliza. Niwaombe ndugu zangu wapendwa katika jina la Yesu, alikeni watu kuja kusikiliza mkutano huu, kwa sababu mkutano huu ni wa pekee sana. Wewe jirani, mwalike rafiki yako, mwalike jamaa yako, ndugu yako kwa ajili ya mkutano huu. Lakini pia tumepokea message nyingi sana. Kuna watu wana shida na matatizo chungu mzima, wanahitaji maombezi. Tutakuwa na muda maalumu kwa ajili ya kuombea wale wote wenye shida na wenye matatizo maalumu. Mungu ni mwema, atawasaidia. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Tulikuwa na somo moja zuri sana lililopita, linahusu uaminifu ni tunu. Na tuliona jinsi gani Ibrahimu alivyokuwa mwaminifu na akazitii sheria za Mungu, na Mungu akambariki akisema, hakika nitakubariki wewe na uzao wako, na pia mataifa yote duniani watabarikiwa kupitia wewe. Ni kwa sababu ya uaminifu aliyokuwa nao Ibrahimu. Lakini tunaona jinsi gani huyu Ibrahimu alizitii sheria za Mungu, na alipozitii sheria za Mungu si kwa sababu nyingine, ni kwa sababu moja tu. Kwa nini Ibrahimu alizitii amri za Mungu? Ni kwa sababu alijua yeye ni msafiri, ni mtu wa kupita, yeye ni mavumbi. Yeye ni mavumbi, hana faida yoyote. Aliona kwamba maisha yake yako mikononi mwa Mungu, na ndiyo maana alikuwa mwangalifu sana katika safari yake kuzitii na kuziheshimu sheria za Mungu na amri za Mungu. Wapendwa watazamaji wangu, ni fundisho kwetu. Ni fundisho kwetu kwamba tunapoishi katika ulimwengu huu tutambue kwamba sisi ni wasafiri. Kumbe tunapaswa kuwa makini sana kile ambacho Baba yetu wa mbinguni aliyetuumba na kutuweka katika dunia hii, tunatii sheria zake, amri zake. Tusikengeuke huko. Mwanadamu hana faida yoyote kwako, kwa sababu hajakuweka katika ulimwengu huu, bali Mungu ndiye amekuweka katika ulimwengu huu. Basi mpendwa mtazamaji wangu, ukubali kabisa kumheshimu Mungu na amri zake na maagizo yake, utabarikiwa sana. Na baraka hizi Si za duniani, ni baraka za uzima wa milele ambao Mungu amekusudia. Tunaishi katika siku za mwisho. Tunaishi katika siku za mwisho wapendwa. Ndio maana neno hili linakuja. Jiulize sana kwa nini neno hili linakuja kwako. Jiulize sana, ni kwa sababu siku hizi za mwisho Mungu anasukuma mioyo ya wanadamu kupeleka ujumbe huu wa kweli katika ulimwengu mzima. Wapendwa watazamaji wangu, ninawaalika sana. Tuna somo sasa, na wakaribisheni kwa somo zuri ambalo linahusu Sodoma na Gomora. Sodoma na Gomora. Wapendwa watazamaji wangu, ninawaalika katika somo hili la pekee ambalo tutajifunza na tutaelewa kwamba kupitia miji hii ya Sodoma na Gomora, Seboimu na Adma, kwa sababu ndio miji ile iliyoathirika sana katika adhabu kubwa ambayo Mungu aliitoa katika nchi. Sasa leo tutaangalia kwamba Mungu anatuhitaji nini sasa leo na sisi kupitia Sodoma na Gomora tujifunze nini? Unajua mpendwa mtazamaji wangu, Sodoma na Gomora ilikuwa ni miji iliyojengwa katika bonde la Yordan. Bonde zuri kabisa. Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo 13 pale mstari wa 10, pale anaeleza jinsi ya miji hii ilivyojengwa katika eneo la Yordan. Ilikuwa ni bustani nzuri yenye kupendeza, mahali palikuwa penye mvuto mkubwa, na kwa sababu ya bonde lile lilikuwa na rutuba, mazao ya kila aina yalistawi. Mazao ya kila aina yalistawi. Maana yake uchumi katika eneo lile ulikuwa mkubwa sana. Watu walinemeka, watu walifanikiwa, watu walikuwa na mali nyingi sana, watu walikuwa ni wametajirika kwa mambo mengi sana. Unajua Sodoma na Gomora ilikuwa na mvuto mkubwa kwa sababu watu wengi walitoka kila sehemu na kila mahala kuja katika miji ile, kwa sababu ya chakula kilikuwa kingi, uchumi ulikuwa ni mkubwa, pesa zilikuwa ni nyingi, majengo yalikuwa yakijengwa yenye kupendeza na yenye kuvutia kama miji tulionayo leo hii, miji mikubwa. Ukienda Dar es Salaam, mji mkubwa unavutia. Ukiangalia yale madaraja madaraja makubwa ambao magari yanapanda juu yake. Kwa kweli miji hii ilikuwa ni miji ambayo inapendeza sana, Sodoma na Gomora. Sasa na ndio maana ukisoma katika kitabu kile cha Mwanzo 13 mstari wa 10 anasema hivi. Anasema Lutu akainua macho yake akaliona bonde lote la Yordani, ya kwamba lote pia lina maji, kabla Bwana hajaharibu. Sodoma na Gomora ilikuwa kama bustani ya Bwana, kama nchi ya Misri hapo unapokwenda Soari. Haya, hii picha ya maneno haya yanakupa jinsi gani Sodoma na Gomora ilivyokuwa. Kutokana na eneo hilo kuwa lenye rutuba sana, na kutokana na hali ya miji ile ilivyojengwa, kumbe ustawi mkubwa wa maendeleo katika miji ya Sodoma na Gomora ulikuwa ni mkubwa, ustawi wake ulikuwa mkubwa. Lakini pamoja na hayo, kumbuka mpendwa mtazamaji wangu, daima wanasema mafanikio yoyote yana hatari zake, mafanikio yote yana changamoto zake. Na ukipata mafanikio makubwa, unaona pesa zinaingia, mali inaingia, unafanya biashara hivi, unafanya kitu hiki, mambo yanakwenda vizuri vizuri. Angalia maeneo kama hayo, angalia maisha kama hayo, mara nyingi ni hatari. Kwa sababu gani? Tuliwahi kujifunza huko nyuma, huwa daima shetani hujenga kiti chake cha enzi kwa mtu aliyefanikiwa. Kwa mtu aliyefanikiwa. Ndivyo Sodoma na Gomora, kwa sababu ya mafanikio makubwa, ustawi mkubwa, maendeleo makubwa, uchumi wa hali ya juu, pesa nyingi, kila aina ya vitu vyenye kuvutiwa vilikuwepo katika Sodoma na Gomora. Uovu ulijaa katika mji huo. Uovu ulijaa katika mji huo.
Mpendwa mtazamaji wangu, angalia hata katika kitabu cha Ezekieli 16 mstari wa 49 na 50 anasema, tazama uovu wa umbu lako Sodoma ulikuwa huu, kiburi. Kiburi na kushiba, kwa sababu una pesa wewe, una mali, una kila kitu, basi unajenga kiburi, unajenga majivuno, kwa sababu umeshiba mafanikio. Umeshiba mafanikio. Tazama uovu na umbu lako Sodoma ulikuwa ni huu, kiburi na kushiba chakula na kufanikiwa. Hayo yalikuwa ndani yake na binti zake. Tena hakuitia nguvu mkono mwa maskini na muhitaji. Nao walijivuna wakafanya machukizo mbele zangu, kwa sababu hiyo naliwaondoa hapo nilipoyaona. Wapendwa watazamaji wangu, haya ndio maisha ya kawaida. Haya ndio maisha ambayo tunayaona na tunashuhudia kila itwapo leo. Watu kweli Mungu amewainua, walikuwa watu chini, lakini Mungu akawainua wakawa mahali fulani. Kiburi kinaingia, majivuno yakatawala, kujiona bora kuliko mwingine vikaingia ndani ya moyo wa mtu, na kwa sababu hiyo watu wakakosa pia hata uaminifu. Unajua ndoa nyingi zimeanguka, ndoa nyingi zimeanguka kwa sababu ya mafanikio. Kwa sababu ya mafanikio tu. Mtu aliishi vizuri na mama, wanakula vizuri, wameridhika na maisha yao, kisamvu ni vizuri, kisamvu wanapika baba na mama, wanakula, watoto wanafurahia. Lakini mafanikio yalipoingia, tayari chuki, kujiona kwamba huyu hafai tena, anafaa mtu mwingine. Watu wengi wamefanikiwa, matokeo yake wameachana na wake zao, wameachana na waume zao, ni kwa sababu ya mafanikio. Kumbe chunga sana mafanikio. Sodoma na Gomora ilifanikiwa ikawa na ustawi mkubwa, na kwa sababu ya utajiri huo wakajivuna, kiburi kikaingia, maovu ya kila aina yakawa yanatendeka katika Sodoma na Gomora, kwa sababu wamekula na kushiba, wamekula na kushiba. Na kwa sababu hiyo basi hawakuwa na haja ya kumtafuta Mungu, hawakuwa na haja ya kutafuta sheria za Mungu, amri za Mungu, maagizo ya Mungu. Wakasema ni upuuzi huo. Na matokeo yake wanaokwenda kanisani watoto wadogo tu na wazee na vikongwe ndio wanakwenda kanisani. Watu ambao wameshiba, wameshiba, wanaona vitambi vimeota, wanasema mimi sina haja kwenda kanisani. Sina haja kwenda kanisani. Na wengine wamekufuru kabisa, wanasema wanaokwenda kanisani ni wale ambao Mungu hajawabariki. Unaona? Sasa mpendwa mtazamaji, ni kwa sababu ya mafanikio. Mafanikio ni hatari sana. Na wewe kijana, Mungu atakujalia siku moja utakwenda, utakuwa katika ngazi za juu. Utakuwa ngazi za juu, utapanda, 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 utashika nafasi kubwa. Utafanya biashara, utafanya biashara, utakuwa tajiri. Sasa lazima uchunge maisha yako. Watu wengi wamepoteza maisha yao, wamekatisha maisha yao kwa sababu ya mafanikio. Kwa sababu ya mafanikio. Unajua mpendwa mtazamaji wangu, mafanikio ni hatari sana. Hatari sana. Unajua, hebu nikwambie uone athari za mafanikio yalivyo. Kwa sababu wewe ulizoea, kwa mfano, unakula chakula cha kawaida, kisamvu, mboga za majani nzuri, maharage, umezoea kula hayo. Lakini mara mafanikio yanapokuja, unaweka kuku, unaweka nyama ya kuchoma, unaweka vitu vingine. Maharage hapana. Hawa wapeni watoto wadogo. Watu wengi wamekufa ugonjwa wa moyo kwa sababu ya mafanikio. Kwa sababu ya mafanikio. Mafanikio ni kitu hatari sana. Japokuwa tunayafurahia, lakini lazima tuwe na busara. Unapokuwa na mafanikio, jiulize, Mungu umenipa mafanikio haya, umenipa pesa hizi, umenipa mali hizi, umenipa ustawi huu, ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu gani? Lazima ujue sababu ya nini Mungu amekupatia hicho kitu. Kwa sababu mafanikio sio ni kula na kushiba. Sio kula na kushiba ndio nasema ndio mafanikio. Mafanikio yana upana mwingi. Na mpendwa mtazamaji wangu, usipoyajua malengo ya Mungu kwako katika maisha, Utapotea na utakatisha maisha yako kabla ya wakati. Haleluya! Kumbe tuombe sana Mungu anapotujalia mafanikio, basi tuwe waangalifu sana. Tuwe waangalifu sana. Na ndivyo Sodoma na Gomora. Sodoma na Gomora ilipofanikiwa ustawi katika miji ile, imejengwa kwa uzuri, watu wakawa wanajisema ni wastaarabu, lakini ni waovu wakubwa. Waovu wakubwa. Kwa sababu wanatumia zile pesa kufanya starehe. Kwa sababu pesa Mungu anapokupatia si kwa ajili ya kufanya starehe, kufanya uzinzi, kufanya umalaya. Hapana. Mungu anakupatia pesa ni kwa ajili ya kuendeleza utukufu wake. Haleluya! Ni kwa ajili ya kuendeleza utukufu wake. Mali ambazo Mungu anatupatia, kama ni familia, kama ni mtu binafsi, kama ni taifa, ni kwa ajili ya kuendeleza utukufu wake. Si kwa ajili ya kufanya starehe na maovu na mabaya. Hayo ni machukizo mbele za Mungu. Mungu wetu anatamani sana tuwe na mafanikio. Hiyo ndio fahamu. Mungu wetu anatamani tuwe na mafanikio. Lakini kitu kinachomsikitisha ni kwamba wanadamu walio wengi wanapokuwa na mafanikio wanakuwa ni wazimu, wanakuwa ni vichaa. Hawaendi tena katika maagizo yake, hawaendi tena katika sheria zake, hawaendi tena katika mausia yake kwa sababu ya mafanikio. Na hebu chunguza historia ya mataifa mbalimbali yaliyoibuka. Yaliibuka mataifa makubwa yenye nguvu, lakini yalifika mahali katika vilele vya juu kwa sababu ya mafanikio yaliporomoka. Kwa sababu gani? Walipofanikiwa waliona hakuna haja ya kumwangalia Mungu, kumtukuza Mungu, kuheshimu sheria zake, walianguka. Na taifa la Israeli ndilo limekuwa fundisho kwetu. Walipofanikiwa walijisahau. Walijisahau, na matokeo yake wakageuka tena kuwa watumwa. Walipofanikiwa walijisahau, mwisho wake wakawa wanashindwa hata vita, kwa sababu walisahau sheria za Mungu na maagizo yake. Lakini walipomlilia Mungu alisikia, akawafundisha kwamba nyinyi mumefanya hivi ni kwa sababu mlipofanikiwa mkaniacha mimi. Unajua Mungu ndio chanzo cha mibaraka yote. Haleluya! Mungu ndio chanzo cha mibaraka yote. Yeye angelipenda watu wake wanapofanikiwa basi walitukuze jina lake. Walitukuzeje jina lake? Ni kuendeleza utukufu wake, kufanya yaliyo mema ili watu wengi kupitia mafanikio hayo watu wengi waweze kubarikiwa kama Ibrahimu. Ibrahimu anasema kwamba kwa sababu kupitia wewe mataifa mengi yatabarikiwa. Yatabarikiwa. Unajua nani, Ibrahimu alichimba kisima, lakini kisima kile kilikuwa ni faida kubwa, na hata mpaka ilifika Ibrahimu miaka 1000 imepita, yule mwanamke wa Kisamaria alipokuwa akienda kuchota maji akisema, haya maji, hiki kisima ni baba yetu Ibrahimu alikuwa ametuchimbia. Ibrahimu alitengeneza kitu ambacho kiliwafaa wanadamu wengi katika miaka mingi. Hayo ndio mafanikio. Mafanikio sio kushiba na kufanya umalaya. Hayo yatatuletea maangamizi. Haleluya. Hayo yatatuletea maangamizi mara moja, na tutafupisha siku zetu kwa sababu ya mafanikio. Mafanikio, wapendwa watazamaji wangu, yanapoleta mbaraka kwa ulimwengu yanakuwa yenye maana. Lakini mafanikio yanapokuwa ya ubinafsi yanakuwa ni hatari sana katika maisha ya watu wanaotuzunguka. Sasa mpendwa mtazamaji wangu, katika kitabu cha Mwanzo 13 mstari 13, lakini watu wa Sodoma walikuwa wabaya, wenye kufanya dhambi nyingi sana juu ya Bwana. Sasa hawa watu wa Sodoma na Gomora walikuwa ni watu wabaya sana, na anasema kwamba walikuwa wakifanya dhambi nyingi sana, nyingi sana. Kwa sababu gani? Eti kwa sababu walifanikiwa, walifanikiwa. Na hata kitabu cha Mwanzo 18 mstari wa 20 Anasema Bwana akasema, kwa kuwa kilio cha Sodoma na Gomora kimezidi na dhambi zao zimeongezeka sana. Zimeongezeka sana kwa sababu ya mafanikio. Kwa sababu ya mafanikio. Mafanikio yameleta ustawi, maendeleo, hali ya kutajirika imeleta maangamizi kwa wengi. Sodoma na Gomora imekuwa mfano dhahiri kwetu na ni fundisho kubwa sana. Tunapoishi sasa katika siku hizi za mwisho, wapendwa watazamaji wangu, kama Danieli alivyotabiri kwamba siku za mwisho maarifa yataongezeka, watu watakwenda mbio huku na huku. Nyinyi wenyewe angalieni maisha yanavyobadilika, maisha yanavyobadilika. Kweli watu na mafanikio yamekuwa makubwa sana. Tuogope kiburi kisiingie ndani ya mioyo yetu. Tuogope sana. Mungu atujalie moyo wa unyenyekevu, moyo wa unyenyekevu. Unajua wapendwa watazamaji wangu, kwa sababu tunatamani maisha haya yatusaidie. Unajua mafanikio yakusaidie kupiga ngazi ya kwenda mbinguni, lakini si mafanikio yatuongoze kwenda jehanamu. Haitakuwa na maana, haitakuwa na maana kabisa. Na hii inaweza kuwa ni hatari kwetu. Mungu atusaidie. Hata mtu binafsi anapoona amefanikiwa, basi piga magoti uombe, Mungu umenipa mapesa haya, umenipa mali hizi, umenipa kitu hiki, umenipa tia kile. Je, hii ina maana gani? Nyinyi vijana, sio umepata gari ndio unasema sasa wataniona mtaani kwamba mimi ni nani? Mimi ni nani? Watu wengi sana wamepata balaa kwa sababu ya hilo. Kumbe mpendwa mtazamaji wangu, kabla ya maangamizi ya Sodoma, miji hii, kabla ya maangamizi miji hii, onyo kupitia injili ya kweli ilitolewa kwa watu wa Sodoma, Gomora, Seboimu na Adma. Kabla ya kuiangamiza miji hii, Mungu alitangulia kuwaonya. Unajua Mungu hawezi kufanya jambo lolote kabla ya kutuonya. Na leo hii wapendwa watazamaji wangu, Yesu anakuja. Na ndio maana kabla Yesu hajaja, injili ya kweli, injili ya milele, habari njema ya wokovu itakayowavuta wa maelfu na maelfu ya wanadamu itatolewa kwa ulimwengu mzima. Kwa ulimwengu mzima. Sasa mpendwa mtazamaji wangu, inapokuja injili kwako, je, wewe unaipokeaje? Unaipokeaje? Kwa sababu injili hii, habari njema hii, neno hili litagawanya makundi ya watu. Wengine wadharau neno lake, wengine waipokee wapate kuokolewa. Wanaodharau watapotea. Ingawa si kusudi la Mungu kwamba tupotee. Mungu anataka kwamba tuweze kuokolewa. Mpendwa mtazamaji wangu, angalia katika maneno haya ambayo tunayokwenda kuyasoma, ambayo yanapatikana katika kitabu cha Mwanzo 14 pale mstari wa 17 hadi 22. Utaona jinsi gani Mungu kabla ya kuiteketeza Sodoma na Gomora alivyokaa na mwanadamu ili kumhakikishia kwamba nchi ile imefikia kipimo cha dhambi ya hali ya juu sana, hakuna jinsi tena isipokuwa ni kuangamia. Abraham aliporudi kutoka alisema katika kitabu cha Mwanzo kabla ya maangamizi ya Sodoma na Gomora, miji yote iliyo kando kando ya Adma Seboimu, kitabu cha Mwanzo 18 mstari wa 26 hadi 33. Naomba tuangalie pale katika kitabu cha Mwanzo 26 mstari wa 33 pale. Katika kitabu cha Mwanzo, naomba fungua Biblia yako, Mwanzo 18 pale mstari wa 26 hadi 33. Mwanzo 18 mstari wa 26 hadi 33. Anasema hivi, anasema Bwana akasema, nikiona katika Sodoma wenye haki. Bwana akasema, nikiona katika Sodoma wenye haki 50 mjini, nitapaacha mahali pote kwa ajili yao. Unajua Ibrahimu aliongea na Mungu akasema, Bwana, sasa unakwenda kuteketeza Sodoma na Gomora. Je, kama katika mji ule wakipatikana watu 50 wenye haki? Maanake tunaposema wenye haki ni wale wanaokubali kutii sheria za Mungu, amri zile 10 zilizoandikwa na Mungu mwenyewe, na wanamwamini Yesu. Hao ndio wenye haki. Tulisoma huko nyuma. Hao ndio wenye haki. Sasa Mungu anasema, Ibrahimu anasema, Bwana, kama wakionekana watu wenye kutii amri za Mungu na kumwamini Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao, je, utateketeza mji huo? Akasema, hapana, sitateketeza. Na ndio maana haya maneno yanazungumzwa hapa. Anasema Bwana akasema, nikiona katika Sodoma wenye haki 50 mjini, nitapaacha mahali pote kwa ajili yao. Ndugu zangu, tunaishi ni kwa sababu ya watakatifu wa Mungu ambao wanapunguza hasira ya Mungu dhidi ya mwanadamu. Ibrahimu akajibu akasema, basi nimeshika kusema na Bwana, nami ni mavumbi na majivu tu. Huenda wakapunguka watano katika wale 50 wenye haki. Je, utaharibu mji wote kwa kupungua watano? Akasema, sitauharibu nikiona humo 45. Akazidi tena kusema naye akinena, huenda, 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 anasema huenda. Hey, neno hili huyu Ibrahimu, huenda wakapungua watano katika wale 50 wenye haki. Je, utapaharibu wote wakupungua watano? Akasema sitaharibu nikiona humo 45. 29. Akazidi tena kusema naye akinena, huenda wakaonekana humo 40. Akasema sitafanya kwa ajili ya hao 40. Akasema Bwana asiwe na hasira. Akasema Bwana asiwe na hasira, nami nitasema huenda wakaonekana huko 30. Akasema sitafanya nikiona humo 30. Akasema tazama, nimeshika kusema na Bwana, huenda wakaonekana huko 20. Akasema sitaharibu kwa ajili ya hao 20. Angalia Mungu alivyo mvumilivu mpaka watu 20 katika mji wa mamilioni, watu wa maelfu. Anasema wakipatikana 20 tu, huo mji sitauharibu. Sitauharibu kwa ajili ya hao. Alisema kwa ajili ya hao. Akasema Bwana asiwe na hasira, nami nitasema mara hii tu. Ibrahimu huyo. Huenda wakaonekana huko 10. Akasema sitaharibu kwa ajili ya hao 10. Maanake mji ule haukuwa na hata watakatifu 10. Basi Bwana alipokwisha kuzungumza na Ibrahimu akaenda zake. Ibrahimu naye akarudi mahali pake. Wapendwa watazamaji wangu, maana yake habari njema katika mji wa Sodoma na Gomora ulipita. Watu walidharau neno la Mungu. Watu walidharau neno la Mungu. Wakaona si kitu. Na hata Mungu anashuka sasa, anasema na kwenda kuangamiza mji huu kwa sababu umejaa makufuru, umejaa dhambi, umejaa mabaya. Ibrahimu alikuwa mtetezi. Akasema Bwana we, naomba kama wakipatikana watu 50. Akasema sitaharibu. Wakipatikana 45 sitaharibu. Wakipatikana 30 sitauharibu. Wakipatikana 20 sitauharibu. Wakipatikana watakatifu 10 sitauharibu mji huo. Kumbe mji ule haukuwa na watakatifu. Na ndio maana wapendwa watazamaji wangu, tunaposisitiza wanadamu tushike amri za Mungu, wale wanaojitoa kushika amri za Mungu mnafanya wokovu kwa walio wengi. Kwa sababu mpendwa mtazamaji wangu, nikwambie wazi, hasira ya Mungu iko juu ya shetani na malaika zake. Mwanadamu anaingia katika mkumbo huo huo, na ndio maana Mungu kabla ya mambo yote anataka atuokoe kupitia injili yake ya milele. Kupitia injili yake ya milele. Sasa mpendwa mtazamaji wangu, ona jinsi Mungu alivyo na rehema. Ona jinsi Mungu alivyo na upendo. Lakini angalia upande wa pili, jinsi wanadamu tulivyo wakaidi, tulivyo na kiburi kwa sababu tumefanikiwa.
Unajua mwanadamu ni hatari sana anapofanikiwa. Lakini mafanikio kama mafanikio yalivyo ni mema kwa mwanadamu, ila tabia zinazokuja kutokana na mafanikio hizo ndio hatari kwetu. Kiburi, majivuno, kujiona. Alafu mafanikio hayo hayo kuvunja sheria za Mungu, maagizo ya Mungu. Mungu anasema usizini. Kwa sababu ya mafanikio, wewe wanawake wote duniani ni wako, wanaume wote duniani ni wako. Sasa wewe, ndio maana Waswahili wakasema ukimwona mtu huyo ni malaya. Hata kama ni mafanikio, hata kama amepata mafanikio ni malaya. Mwanaume, sijui mwanaume tutatumia nini, kahaba, mzinzi. Kumbe wapendwa watazamaji wangu, nataka nikwambie vile vipesa unavyovipata, ule mshahara ulioongezeka kwako katika kampuni au katika shirika, hayo tumia kwa ajili ya kuleta maendeleo kwa ajili ya watoto wako, sio kufanyia ukahaba, sio kufanyia umalaya. Ni machukizo mbele za Mungu. Mafanikio uliyoyapata si ya kuoa mke mwingine na kuongeza michepuko. Hiyo ni hatari sana. Mwisho wake ni kuangamia. Watu wengi wamefanikiwa, tunabeba majeneza, wanakufa kabla ya wakati wake, ni kwa sababu ya athari ya mafanikio. Kwa sababu ya athari ya mafanikio. Wapendwa watazamaji wangu, angalia jinsi ilivyo, kwa sababu haya ni mafundisho ambayo yamo katika Biblia. Sodoma na Gomora ilifanikiwa, wakawa na kiburi na majivuno na kujiona, na matokeo yake Sodoma na Gomora huko tunakoendelea ilichomwa moto. Ilichomwa moto. Na haya mambo yapo. Mambo hayo yapo. Na kwa sababu ya mafanikio, wapendwa, unajua Sodoma na Gomora ilifanya mambo mabaya sana. Mabaya sana. Mpaka walifika wamehalalisha ushoga. Wamehalalisha. Na hakuna dhambi yenye chukizo kama hiyo. Hakuna dhambi chukizo kama hiyo. Kufanya tendo lolote kinyume cha maumbile. Kinyume cha maumbile ni laana. Na wapendwa watazamaji wangu, nataka niwaambie, kuna watu ukiwauliza baadhi ya wajane watakwambia mume wake alikuwa na tabia ya namna gani, alikuwa na tabia ya namna gani. Na Mungu anakatisha maisha ya watu wa namna hiyo, hata kama haitatangazwa na daktari, haitatangazwa na yule mama au mume, siri inabaki hivyo hivyo. Watu wengi wamekatisha maisha yao, na Mungu ameyakatisha maisha yao kwa sababu ya tabia ya kufanya maovu kinyume na maumbile. Watu wengi sana, wengi sana. Sasa wewe unayenisikia, ni kuacha tabia hiyo mara moja na kumpokea Yesu. Haleluya! Kuacha tabia hiyo na kumpokea Yesu, kwa sababu ilikuwa ni tabia ya Sodoma na Gomora. Kama unataka kuishi, kama unataka kupata uzima wa milele, basi tabia namna hiyo achana nayo, kwa sababu itakuletea madhara tu. Kifo kinakungojea kabla ya wakati wake. Pendwa mtazamaji wangu, Sodoma na Gomora ilikuwa ni miji ambayo mpaka Mungu anasema hebu nishuke nikaiangalie miji hiyo, kwa sababu ya uovu, kwa sababu ya ubaya, kwa sababu ya dhambi, kwa sababu ya kuvunja sheria za Mungu na maagizo ya Mungu. Wapendwa watazamaji wangu mnaonisikia, ninawaalika katika jina la Yesu. Sasa ni wakati wa kuachana na tabia zilizozuka katika kipindi cha Sodoma na Gomora. Tumfuate Yesu na kutii sheria zake na maagizo yake. Unaona sasa sheria za Mungu zinavyojirudia rudia. Sasa wewe ni nani unayesema kwamba sheria zilitupwa kapuni? Zilitupwa kapuni. Maana yake ukisema sheria za Mungu zilitupwa kapuni, basi unahalalisha maovu yaendelee kutendeka katika ulimwengu huu. Sheria za Mungu ni furaha, ni amani, ni tumaini kubwa kwa ajili ya mwanadamu. Mpendwa mtazamaji wangu, ninakualika kwa namna ya pekee sana kwamba Pokee Yesu na kuzitii sheria zake. Yesu atakapokuja, hakika na wewe utakuwa mmojawapo watakaookolewa. Haleluya! Wangapi wanasema Yesu nisaidie, nisaidie, ili Kristo atakapokuja tabia za Sodoma na Gomora nitakuwa nimeziacha kabisa, nimekufuata we Yesu Mwokozi wangu na kuzitii sheria zako na amri zako na maagizo yako. Wangapi wanasema hivyo? Mungu awabariki sana. Naomba tusimame tupate kuomba. Haleluya, haleluya. Basi tuombe, tuombe, tuombe. Mtakatifu Baba wa mbinguni, tunakushukuru kwa somo hili ambalo ni pana, na utupe nafasi kuliendeleza sehemu ya pili. Baba, ukambariki kila mmoja aliyeamua kukufuata we Yesu na kuachana na tabia za Sodoma na Gomora, kukufuata wewe na amri zako. Baba, tupe msaada katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru, amina. Haleluya.
Tusiogope, twende kwake, anatukaribisha.
Wito wenye baraka.
Tujifunze na tutende, Mfalme wa Amani anakuja. Mfalme wa Amani anakuja. Naam, hilo ndilo lilikuwa somo linalohusu Sodoma na Gomora. Naamini kwamba mtazamaji unaendelea kubarikiwa na tunaisubiri sehemu ya pili, lakini zaidi zaidi tumekumbushwa kwamba wakati mwingine rehema ya Mungu ipo kutokana na watakatifu wachache sana waliopo duniani.
Naam, na isingekuwa hivyo pengine Mungu angeshafanya yake, si ndio?
Kwa kweli.
Sawa sawa. Basi mafanikio yasikufanye ukakatishwa uhai wako. Pindi unapofanikiwa basi iwe njia mojawapo ya kuendelea kutukuza Mungu na kufanya shughuli za maendeleo na si kukiuka misingi na amri za Mwenyezi Mungu. Basi kwa nafasi hiyo inakuwa ni wakati mzuri kabisa wa sisi kuweza kuhitimisha matangazo. Asante kwa sababu umetega sikio tangu mwanzo mpaka sasa hivi na umeendelea kufuatilia runinga yako sasa hivi kupitia Star TV Tanzania. Hiyo ni nafasi ya pekee na upendeleo kweli kweli, kwa sababu huenda yupo ambaye alitamani sana kuendelea kufuatilia mahubiri haya, lakini kwa namna moja ama nyingine ameshindwa kufanya hivyo. Basi unaweza pia ukafuatilia matangazo haya kupitia YouTube channel ya Gilgal Mission TV. Ingia huko, subscribe, comment na kushare, bila kusahau kuacha ujumbe wako hapo, na sisi tutasoma sawa sawa kabisa na vile ambavyo umeshiriki na sisi. Kuna lolote Makrina kabla sijakimbia?
Naam, ni kupitia nambari 0628 55 50 97. Tuma ujumbe wako, lakini nikusisitize tu mtazamaji, haujachelewa, ndio kwanza tunaanza. Kwa hiyo endelea kutufuatilia kuanzia siku ya Ijumaa, Jumamosi na Jumapili kuanzia saa 1 mpaka saa 2 usiku hapa hapa Star TV.
Tamati ya matangazo, tukutane wakati mwingine. Usiku mwema na kwaheri.